Bana, ukiachana na maandalizi ambayo yapo kwa sasa yanafanywa kule katika mitaa Jangwani kuelekea katika mchezo wao wa hatua robo finali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kuna jambo moja bwana limeibuka huku katika mitandao ya kijamii, hawa wadau wa soka wakiwa wanauliza sana kuhusiana na kiwango cha nahodha mkuu wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye kwa takribani sasa zaidi ya michezo mitatu amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzia nje tofauti na ambavyo tulikuwa tumemzoea. Na tukio ambalo limeleta mjadala mkubwa sana ni hili ambalo limefanywa juzi, kutolewa kwa wachezaji baadhi wa Young Africans kurudi katika kambi ya klabu yao, wengine wakibaki katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho hapo jana kiliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Bulgaria. Na hii imekuja na wengi wakiuliza ni nini ambacho kinaendelea kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto na mwalimu mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi, au performance yake Mwamnyeto ndio kitu ambacho kimesababisha leo hii aonekane kama ni mchezaji ambaye ni chaguo la pili kwa mwalimu Miguel Gamondi. Sasa kama umekuwa ukifuatilia Young Africans katika michezo kadhaa ambayo imeweza kucheza, Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa ni mchezaji ambaye anaanzia nje mara nyingi, na hata mwalimu akiamua kumuingiza uwanjani basi huwa anamuingiza dakika za jioni sana za mchezo, ikiwa na maana dakika kuanzia 80 kwenda juu, jambo ambalo tulikuwa hatujalizoea kabisa kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini baadhi ya wengine wadau wa soka wanakuja na hoja kwamba Mwamnyeto amekuwa akifanya makosa makubwa sana, pengine ndio imekuwa sababu ya yeye kuanzia bench, na hivyo basi mwalimu Miguel Gamondi kumuona kama ni mchezaji wa chaguo la pili na kuamua kumwanzisha nahodha msaidizi Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ambao wamekuwa wakicheza katikati mara nyingi, wakati pembeni akiwa anacheza Yao Kouassi Attohoula pamoja na Joyce Lomalisa au Nickson Kibabage. Na tukio ambalo lilitokea juzi la baadhi ya wachezaji wa Young Africans kurudi na huku yeye Mwamnyeto pamoja na golikipa Butwali Bumsheli kusalia, ndio ambalo limezua kabisa mjadala mkubwa sana na kuonekana kwa sasa Mwamnyeto ana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuweza kurudisha imani kwa kocha wake mkuu Mwalimu Miguel Gamondi ili aweze kumpatia nafasi ya kwanza katika kikosi hicho. Tofauti na hivyo, kiwango chake kinaweza kuendelea kushuka chini kutokana na namna ambavyo mwalimu anaendelea kumweka bench, na hata akimwanzisha basi anamwanzisha katika zile mechi ambazo zinaonekana hazina ushindani mkubwa sana, tofauti na ambavyo tulikuwa tumezoea. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikushukuru kwa muda huu hapa bwana. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nitumie nafasi hii tena kukuomba usisahau kusubscribe.